Eneo la pili ni kwamba Halmashauri Kuu ya CCM Taifa leo tarehe 31 Machi 2022 imepokea barua rasmi ya kung'atuka kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara Mzee Philip Japhet Mangula, ambayo amemwandikia mwenyekiti na mwenyekiti ameiwasilisha mbele ya kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kwa ajili ya kukidhi matakwa ya kikanuni, lakini kwa ajili ya kukidhi matakwa ya kikatiba. Ndugu Philip Japhet Mangula amefikia uamuzi huo ili kukidhi ibara ya katiba ama kukidhi matakwa ya kikatiba ibara ya 19 kifungu kidogo E ya katiba CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022 pamoja na kanuni ya 116 kifungu kidogo D ya kanuni ya uchaguzi ya CCM toleo la mwaka 2017. Kwa hiyo kwa vifungu hivyo nilivyovitamka, baada ya kupokelewa kwa barua hiyo na kuridhiwa na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara imetangazwa kuwa wazi. Na katika kukidhi matakwa ya kanuni ibara ya 105, ibara ya 106 za kanuni ya uchaguzi toleo la mwaka 2017, lakini katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 100 kifungu kidogo cha 5 kifungu kidogo A na ibara ya 114 kifungu kidogo cha kwanza cha katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2020, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi atachaguliwa na mkutano mkuu wa taifa. Kwa hiyo katika kukidhi matakwa hayo ya kikatiba, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa baada ya kupokea ombi hilo la kung'atuka kwa mzee Mangula, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wamefanya uteuzi wa mwanachama wa CCM ambaye atapelekwa kwenye mkutano mkuu kwa ajili ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Hayo yamefanyika ili kukidhi matakwa ya katiba ibara ya 102 kifungu kidogo cha 12 kifungu kidogo A ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2020 pamoja na kanuni ya 106 ya uchaguzi toleo la mwaka 2017. Kwa hiyo kwa mnasaba huo na kwa kukidhi matakwa ya vifungu hivi, Halmashauri Kuu ya Taifa ndiyo yenye jukumu la kufanya uteuzi wa mwisho la jina moja la mgombea wa nafasi ya makamu wa mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Ninayo furaha kuwajulisha kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa imepitisha na kumpendekeza ama kumteua, maana kamati kuu ilipendekeza kwa Halmashauri Kuu ya Taifa. Kwa hiyo Halmashauri Kuu ya Taifa imefanya uteuzi ndugu Abdulrahman Omar Kinana, katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, ateuliwe ama ameteuliwa kuwa mgombea wa nafasi ya makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, na uchaguzi wake utafanyika kesho kupitia mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi. Nichukue fursa hii kama ambavyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan amefanya kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa, kumshukuru kwa dhati ndugu Philip Japhet Mangula kwa utumishi wake uliotukuka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu Mangula amefanya kazi ya kuwa makamu mwenyekiti tangia mwaka 2012 hadi mwaka 2022, ambapo kwa hiari yake leo hii ameamua kung'atuka ili kupisha Ama kutoa nafasi kwa mwanachama mwingine wa CCM ambaye atapokea kijiti hicho na kukiweza kukikimbiza kwa minajili ya kuimarisha na kukisogeza mbele chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo wakati mzee Mangula leo anang'atuka, ninayo furaha kuwatangazia rasmi kwamba mzee wetu leo tarehe 31 Machi 2022 pia ni siku yake ya kuzaliwa. Ametimiza miaka 81 ya kuzaliwa, na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wamemtakia heri na baraka, lakini wamemtakia maisha marefu na wamemkabidhi keki maalum ya shukurani katika kipindi hiki cha miaka 81 ya kuwepo duniani, na katika sehemu hiyo ya maisha yake namna ambavyo amejitolea kukijenga na kukipigania Chama cha Mapinduzi. Huu ndio umoja wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini eneo la tatu, ninayo furaha kuhabarisha umma kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi iliyofanyika leo chini ya mwenyekiti wake ndugu Samia Suluhu Hassan, pia pamoja na mambo mengine, kukidhi matakwa ya kikatiba ibara ya 102 kifungu kidogo cha 8 kazi za Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Kazi moja wapo kubwa na ya msingi ya Halmashauri Kuu ya Taifa ni kufuatilia mienendo pamoja na taratibu za wanachama wake. Mtakumbuka kwamba ndugu Bernard Camillus Membe alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na baadaye baada ya yale yaliyotokea, ndugu Membe alifutiwa ama aliondoshwa katika Chama cha Mapinduzi. Lakini yuko ndugu mwingine anaitwa ndugu Abdallah Maulid Diwani kutokea kule Zanzibar, aliwahi kuwa mwakilishi wa jimbo la Jang'ombe, naye katika kipindi cha mwaka 2018 halikadhalika alifutiwa ama aliondolewa uwanachama wake wa Chama cha Mapinduzi. Ninayo furaha kuujulisha umma kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi leo tarehe 31 mwezi wa 3 2022 katika kukidhi matakwa ya katiba niliyoyasema kifungu cha 102 kifungu kidogo cha 8 imewasamehe na imewarudishia wanachama wao. Hivyo kuanzia leo ndugu Bernard Camillus Membe na ndugu Abdallah Maulid Diwani ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na taratibu nyingine za kuwapatia kadi zao za wanachama zitafanyika katika maeneo yao kama ambavyo katiba yetu imeelekeza. Ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, mwisho tuwashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa mkitoa ushirikiano kwa Chama cha Mapinduzi, lakini tuwashukuru kwa namna ambavyo tumekuwa pamoja nyakati zote. Tuendelee kuwahimiza kwamba Chama cha Mapinduzi kina jukumu moja la msingi, kuhakikisha kwamba nchi hii inabaki kuwa salama, lakini nchi hii inaendelea kuwa na umoja na mshikamano kama ambavyo tuliahidi katika mkataba wetu na Watanzania 2025, 2020, 2025. Na tumshukuru Mungu, kazi hiyo ya kusimamia amani, umoja na mshikamano wa taifa inafanywa vizuri chini ya Jemedari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Kazi inakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa niaba ya chama tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia, lakini vile vile tumshukuru Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa namna ambavyo na yeye anatekeleza vyema maelekezo na miongozo ya Chama cha Mapinduzi, hasa kupitia ilani ya chama ya 2025. Wote ni mashahidi, kule Zanzibar kuna kazi kubwa ambayo inafanyika ya kujenga Zanzibar ya uchumi wa buluu. Ni imani yetu kwamba kupitia kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan lakini na Dr. Hussein Mwinyi, kazi hii itakwenda vizuri na tutakwenda 2025 Chama cha Mapinduzi kikiwa na mafanikio makubwa.